Habari za jioni mtazamaji wa UoI TV. Ni Jumanne ya Novemba 15, 2022 na hii ni taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV iliyosheheni habari mbalimbali zikiwemo habari za UoI Inside, biashara na uchumi kimataifa, michezo na burudani pamoja na msamiati wa leo. Mimi ni Caroline Francis. Tulionayo leo hii ni pamoja na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar amefunga maadhimisho ya utalii karibu kusini katika mkoa wa Iringa. Wanajeshi wa jeshi la Kenya waingia DRC kusaidia mapambano dhidi ya M23. Na viwanjani, Mkwawa ya ichakaza Kleruu Church College vikapu 66 kwa 42. Na sasa mtazamaji, tuangazie kwa kina yale yaliyojiri siku hii ya leo, na moja kwa moja tuanze na UoI Inside. Karibu. Makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman amefunga maadhimisho ya utalii karibu kusini katika mkoa wa Iringa. Taarifa kamili na Sara Michael.
Makamu wa Rais wa kwanza wa Zanzibar Othman Masoud Othman amefunga maadhimisho ya maonyesho ya utalii karibu kusini katika mkoa wa Iringa. Amesema kuwa mwaka huu wameweza kuandaa tena maonyesho haya baada ya kusimama miaka miwili kutokana na Uviko 19.
Basi kwa kurejesha imani hiyo, na mimi nimekubali kuwa balozi wa utalii Karibu Kusini na hasa wa mkoa wa Iringa. Naomba pia kwa heshima kubwa mpokee salamu za upendo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu, dada yetu Samia Suluhu Hassan, na pia salamu za upendo kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Naye Waziri wa Utalii na Maliasili, Mheshimiwa Pindi Chana, amemshukuru Makamu wa Rais wa kwanza wa Zanzibar kwa kuhudhuria maonyesho hayo yanayoambatana na kongamano la uwekezaji kwa ajili ya kubadilishana uzoefu.
Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa Rais Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa mara nyingine tena nikushukuru sana kufika hapa katika mkoa wetu wa Kusini, Nyanda za Juu Kusini, mkoa huu wa Iringa. Maonyesho haya pia yameambatana na kongamano la uwekezaji ambalo limeshirikisha washiriki mbalimbali katika kubadilishana uzoefu kuhusu namna bora ya kutumia fursa zilizopo na kunufaika kupitia utalii.
UoI TV imefanya mazungumzo na Bwana Paul Mashauri ambaye ni mwekezaji na mdau katika eneo la utalii.
Utalii endelevu una mambo makubwa mawili. Cha kwanza ni kuweza kutunza ecosystem au mazingira ili basi kuendelea kuwa na huo utalii wenyewe. Jambo la pili ni kutengeneza utamaduni. Kutalii ni lifestyle. Watu waone utalii ni kama sehemu ya maisha yao toka wakiwa wadogo, shule ya msingi, sekondari mpaka chuo kikuu.
Wananchi wa mikoa ya Kusini wameaswa kutembelea vivutio vya utalii ili kukuza utalii nchini. Nikiripoti kutoka viwanja vya Kihesa Kilolo, mimi ni Sarah Michael, UoI TV.
Na sasa mtazamaji, turejee ndani ya chuo kikuu cha Iringa. Tunaelezwa kuwa waumini wa dini ya Kikristo wamekumbushwa kukithirisha matendo mema ili wapate kufanikiwa. Hii hapa taarifa kamili na Emmanuel Charles.
Waumini wa kanisa la CCT lililopo ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa wameaswa juu ya kumtii Mungu ili kupata mafanikio ya kweli. Na asa hizo zimetolewa na Mchungaji Kimbavala katika ibada iliyofanyika jana Jumatatu chuoni hapo. Mchungaji amewataka waumini wote kumtii Mwenyezi Mungu kwa kutenda matendo yaliyo mema na kuacha aliyoyakataza.
Ogopa sana kufanya dhambi kwa Mungu. Wakasema ukifanya dhambi, hata ardhi, hata vilindi vya maji, hata kitu chochote kitakauka ukifanya dhambi. Kwa hiyo binadamu anaamua kuingia katika mambo hayo ambayo kibinadamu siyo kweli, na kwamba kinapotokea hicho kilele cha mambo hayo mbele za Bwana Mungu akaamua kuvunja uhusiano pamoja nao.
UoI TV imefanya mahojiano na baadhi ya waumini waliohudhuria ibada hiyo na hapa wanaeleza namna walivyopokea na hasa za mchungaji.
Leo tumejifunza jinsi ya kumtii Mungu na tuogope kumwasi Mungu kama jinsi mchungaji alivyosema. Mchungaji Kimbavara amesema kati ya kosa kubwa duniani ni kumwasi Mungu. Hivyo ndivyo tulivyojifunza leo katika Warumi 2 Warumi sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 9, pia kitabu cha Mwanzo na vitabu vingine ambavyo mchungaji alivitumia katika mahubiri ya kwamba tupende kumheshimu Mungu na tusipende kumwasi Mungu, maana ndio dhambi kubwa kuliko dhambi zingine.
Mwanadamu, umejipanga vipi katika hukumu ya Mungu ya mwisho? Nikiripoti katika kanisa la CCT ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, Emmanuel Charles, UoI TV.
Mtazamaji wa UoI TV, hayo ndio yaliyoweza kujiri ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na John Peter.
Kutokana na umuhimu wa teknolojia ambayo kwa kiasi kikubwa inategemea intaneti, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameiomba serikali kwa kushirikiana na wamiliki wa mitandao ya simu kutafuta suluhisho litakalowasaidia wananchi kuepukana na changamoto ya upandaji holela wa vifurushi.
Kuongezeka kwa gharama za bando na kupungua kwa kiwango cha bando lenyewe kimeniathiri katika swala zima la usomaji, kwa sababu kama unavyofahamu kwamba bando vile vile tunaweza tukalitumia kwenye kugugo baadhi ya material ambayo tunatumia kwenye masomo. Kwa hiyo kuongezeka kwa hizo gharama kumenifanya kwa namna moja au nyingine niwe na changamoto katika kugoogle hizo material.
Nashauri serikali iangalie kwa jicho jingine, maana imekuwa ni kama kikwazo kwa wanafunzi katika kutafuta material, tunapata shida sana. So wangekuwa wanaangalia kwa jicho jingine ili sisi tuweze kujua wanatusaidieje, maana ni matatizo ambayo yanatupelekea kukosa material kwa wakati mwingine.
Kupanda kwa bando kumetuathiri sana sisi watoto wa wazazi wenye vipato vya chini. Unakuta pesa unatumia ya matumizi, unatakiwa hiyo hiyo control stationery, unatakiwa hiyo hiyo control pesa ya bando kwa ajili ya kutafuta material mtandaoni, uweze kuaccess kile ambacho unatakiwa ukipate katika masomo yako.
Tatizo la bando kupanda halijaathiri watu mtaani tu, lakini hata wanafunzi wameathirika kwa kiasi kikubwa, ambapo wamekosa baadhi ya material ambayo walikuwa wanapata kutokana na bando ambalo limepunguzwa. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni John Peter Malima, UoI TV.
Naam, huyu alikuwa ni John Peter kwa habari hizo za biashara na uchumi. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa UoI TV tunaendelea kulonga kidigitali na wewe. Na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa zitakazoletwa kwako na Samson Daudi.
Wanajeshi wa jeshi la Kenya waingia DRC kusaidia mapambano dhidi ya waasi wa M23. Wanajeshi zaidi ya 800 kutoka taifa la Kenya ndio wamewasili katika mji wa Goma huko Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma. Wanajeshi hao watashirikiana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupambana na makundi ya waasi na kuyapokonya silaha kuanzia lile la M23 ambalo linapatikana eneo la Rutshuru pamoja na makundi kama lile la FDLR ambalo ndio chanzo cha mzozo kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanajeshi hao wa Kenya wamewasili wakati ambao hali ya usalama ni mbaya kwenye uwanja wa mapigano eneo la Rugal na Mabenga katika mbuga ya wanyama pori ya Virunga katika mji wa Goma. Wanajeshi hao wamepokelewa na uongozi wa kijeshi, gavana wa kijeshi pamoja na mshauri wa Rais Felix Tshisekedi wakiandamana na naibu kamanda wa jeshi ahusikanaye na operesheni za kijeshi Jenerali Shiko. Wanajeshi kutoka Kenya ambao waliwasili katika mji wa Goma, Kivu Kaskazini Mashariki mwa DRC, wakiungana na kikosi kutoka nchi za Afrika Mashariki wakisaidia jeshi la Kongo kupambana na makundi ya waasi.
Kitu ambayo imetuleta hapa ni kana kwamba mambo ya insecurity imekuwa ni mambo mengi, lakini kuna presidential, kuna members of East African Heads of States ambao walikutana na waka approve ya kwamba it is very important kama mwenzako jirani anahitajika usaidizi, sisi wote tuweze kuja pamoja tusaidiane, ndiposa hii nchi ambao ni East Africa region tuwe na amani na stability katika hii eneo.
Kwingineko ni kule nchini Ukraine ambapo tunaarifiwa kuwa Ukraine yaanza kusambaza chakula, maji na dawa Kherson baada ya Urusi kukimbia mji huo. Maafisa wa Ukraine Jumapili walianza kupeleka chakula, maji na dawa katika mji wa kusini wa Kherson siku mbili baada ya majeshi ya Kiev kuingia katika mji mkuu wa mkoa wa kimkakati. Kwingineko ni kule nchini Ukraine ambapo tunaarifiwa kuwa Ukraine yaanza kusambaza chakula na maji na dawa Kherson baada ya Urusi kukimbia mji huo. Maafisa wa Ukraine Jumapili walianza kupeleka chakula, maji na dawa katika mji wa kusini wa Kherson siku mbili baada ya majeshi ya Kiev kuingia katika mji mkuu wa mkoa wa kimkakati ambao ulikuwa umetekwa na Urusi mara baada ya vita kuanza, na hivi sasa wameukimbia. Zaidi ya robo tatu ya wakazi wa Kherson wameukimbia mji huo wakiacha nyuma watu 75,000 kuishi chini ya uvamizi wa Urusi kabla ya majeshi ya Moscow kuondoka wiki iliyopita na majeshi ya Ukraini kuanza kuchukua udhibiti. Akizungumza kupitia televisheni ya taifa, mshauri wa meya wa Kherson Roman Golovinya, na mnukuu, majeshi ya uvamizi ya Urusi na washirika wake walifanya kila wawezalo kuwapa madhila kila inavyowezekana watu waliokuwa katika mji huo katika kipindi cha mpito, wiki kadhaa za kusubiri miezi kadhaa. Akizungumza kupitia televisheni ya taifa, mshauri wa meya wa Kherson Roman Galavon, na mnukuu, majeshi ya uvamizi ya Urusi na washirika wake walifanya kila wawezalo kuwapa madhila kila inavyowezekana watu waliokuwa katika mji huo katika kipindi cha mpito, wiki kadhaa za kusubiri miezi kadhaa. Majeshi ya Ukraini walihofia kuwa majengo mengi katika eneo hilo yangekuwa yameharibiwa vibaya sana kama ilivyokuwa katika miji mingine kama vile Mariupol, lakini wameyakuta kwa sehemu kubwa yako salama, lakini hayana maji ya kutosha. Wakazi walisimulia habari za mabomu yalivyopigwa na Urusi katika mji huo. Vile vile walisema uwezo wa Ukraine wa kutumia mfumo wa makombora ya viwango vya juu yaliyotolewa na washirika wa Magharibi ikiwemo Marekani. Pia wakazi wa Kherson walieleza kuhusu marafiki zao na wanafamilia ambao walikamatwa na majeshi ya Urusi na walikuwa hawajulikani waliko kwa zaidi ya miezi 6 ya uvamizi huo wa Urusi nchini Ukraine.
Shukrani sana Samson Daudi kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Tutakwenda kurukaruka na kuteleza viwanjani na Sport Lady Christina Felician. Nikusihi endelea kusalia nasi.
Wanasema hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Mtanange wa mpira wa kikapu uliochezwa kwenye viwanja vya Chuo Kikuu cha Iringa na kuzikutanisha timu Mkwawa na Kleruu Church College umetamatika huku timu Mkwawa ikiibuka kidedea kwa ushindi wa vikapu 66 dhidi ya vikapu 42 vya Kleruu. UoI TV imezungumza na kapteni msaidizi wa timu ya Mkwawa Gabriel Mumba ili kupata kufahamu ni nini hasa siri ya ushindi walioupata.
Mtanange umekuwa mzuri kwa sababu timu zote zimeonekana zina mazoezi, watu wanapush, wanafanya kwa nguvu, wanaonyesha kile walichojifunza, yani walimu wao walichowafundisha kwamba ndio wanachokifanyia kazi, kwamba yani mtu alichokifundishwa ndio anachokifanya kazi. Japokuwa tumeshinda, lakini tumeshinda kwa ugumu, kwa sababu hata wenzetu wanapush, wanafanya kwa nguvu.
Wakizungumza mbele ya kamera ya UoI TV baada ya kupoteza mchezo huo, kocha na kapteni wa Kleruu Church College walikuwa na haya ya kusema.
Ya kwanza, lakini pia confidence ya wachezaji wangu, jinsi ambavyo game ilikuwa inaenda. Tumefika kota ya kwanza na pili tulikuwa tunaongoza sisi, lakini kota ya tatu naona kama wachezaji wali lose confidence kwa sababu kuna mchezaji wao mmoja alikuwa amepata injury akatoka nje. Kwa hiyo akitoka mmoja ambaye wanamwamini, wote waka lose confidence.
Game ambayo tumefanya, tumejifunza vitu vingi sana na tumepata experience na exposure tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kujifunza na tuendelee kufanya experience tofauti tofauti na kusupport michezo katika mkoa wetu wa Iringa.
Mchuano kati ya Mkwawa na Kleruu umetamatika ambapo Mkwawa wameibuka kwa ushindi wa vikapu 66 dhidi ya vikapu 42 ambapo wamevipata timu pinzani. Nikiripoti kutoka hapa Chuo Kikuu cha Iringa, jina langu ni Christina Felician, UoI TV.
Shukrani sana Sport Lady Christina Felician kwa kutupitisha viwanjani. Kabla ya kuhitimisha UoI TV habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwake Johnson Jumanne.
Afya ina umuhimu mkubwa sana katika maisha ya binadamu. Tunashauriwa kama binadamu tuweze kuwa na mfumo mzuri wa maisha ili tuweze kujenga afya bora au ili tuweze kuwa na afya bora. Karibu mtazamaji wa UoI TV katika kipindi cha msamiati wa leo. Na leo tutaangazia neno adeade. Adeade maana yake ni kitendo cha mtu kuwa mdhoofu kiafya. Adeade maana yake ni kitendo cha mtu kuwa mdhoofu kiafya. Hebu tuweze kuambatana na watu tofauti tofauti kutoka katika viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa ili waweze kututungia sentence kupitia msamiati wa leo adeade.
Dadangu mimi ni adeade kwa sababu ni mvivu wa
Kutoka Sweden, ingawa naishi hapa Iringa, Tanzania. Kutokana na neno la leo ambalo ni ade ade, napenda kutunga sentence kama ifuatavyo: Kila mtu anaweza kuwa ade ade. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa kama umefaulu kuishi siku ya leo.
Naamini tumeweza kufahamu maana msamiati wa leo adeade. Lakini pia tumeweza kutungiwa sentence kutoka kwa watu tofauti tofauti. Mmoja akiwa ni mwanafunzi kutoka katika viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa na mwingine akiwa ni mgeni tu ambaye sio mzao wa Tanzania, lakini ameongea Kiswahili fasaha sana, na hii yote inaonyesha kwamba ni kwa jinsi gani Kiswahili kinakuwa. Na mimi leo ningependa kutamatisha hivi, na washauri ndugu zangu, tupendelee kula na sio kula tu, ila tule vyakula ambavyo vinajenga mwili. Ulikuwa na mimi Johnson Jumanne wa UoI TV. Tulonge kidigitali.
Naam, hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati adeade. Afya ni muhimu. Kwa niaba ya chumba cha habari sina la ziada. Nikusihi tu endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, Telegram na Twitter @UoI Television. Taarifa hii inapatikana kila siku za wiki kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, muda ni saa 12. Kwa heri.